Ya ofisi. Sinaona. Kuja tutapata ile. Tutapata ile ya ofisi.
That you're dealing either with a serial killer, killing persons. Those ones may take time to be able to, and other circumstantial evidence to be able to are undertaking this matter very professionally as they continue to pursue, make decisions that end up they can be able to prosecute with a good prospect of conviction. Yes. Ama mauaji yale yamekuwa yakifanyika hapa. Various lines of investigations that may either point to them or for purposes of further interrogation of the evidence. Nakuja kuongelelea mambo ya murder ama mauaji yale yamekuwa yakifanyika hapa Narok County. Tunasema kwamba hawa mauaji vile tunaziangalia kila kesi ikiwa na facts zake, vile tunaona kila hizi mauaji zote haziambatani na hatuwezi sema ni mtu mmoja ama watu wawili ama kikundi ambayo zinafanya hizi mauaji. Kwa hii kesi ya mtoto wa Profesa Dapash, hiyo kesi ni muhimu kwetu, tunafuatilia sana. Kuna wale suspects tuliweza kushika, na vile tuliangalia evidence tunaona wanaweza kutusaidia kupata ukweli mahali ipo. Tuliona kwamba hakuna ile evidence tulikuwa nayo ya kuendelea kuwashikilia kwa sasa, lakini tunaendelea kuwafuatilia kuona kama tutaweza kupata ushahidi wingine ile itaweza kuwapeleka mbele kama ni hao walifanya hiyo kitendo. Lakini kuna ile evidence tumeweza kupata tena na polisi wanafuatilia ile inaonekana kwamba inawezekana kwamba ama kuna uwezekano kwamba kuna watu wengine wale walifanya hiyo kitendo. Tunasema ni muhimu sana kukubali prosecutions na investigations waweze kufanya kazi yao kwa ile tunaita professionalism, ili tuweze kuwa na kesi ile inaweza simama kwa koti bila kufutiliwa mbali. Tunasema kwamba hata ukiangalia nchi zingine hizi kesi za murder zinachukua muda na especially kwa zile cases mahali hakuna eyewitness. Ni muhimu sana watumie circumstantial evidence, na ndio hiyo tunatafuta evidence kutoka kwa Safaricom na kwingineo, ndio tuweze kujua haswa ni nini ama ni wapi mwenda zake aliuliwa, sababu inaonekana labda alichapwa na aliweza kutembea tena mpaka mahali alipatikana akiwa amekufa. Kuna uwezekano sana hapo sio mahali alichapwa na kuna uwezekano sana aliweza kutembea ama aliweza kupelekwa mahali alianguka. So ni muhimu sana tusipeleke kesi kwa haraka haraka alafu iende kutupiliwa mbali hapo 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 mbele. So ni muhimu tukubalie prosecutions and investigation waweze kufanya kazi yao vizuri na tusifanye ile inaitwa mob prosecution, sababu tunakumbuka kwamba hata hao wenye polisi walikuwa nasimamia hapa hapo awali walitolewa sababu ya mob prosecutions ama mob kutolewa kwa umma kukataa wasikae hapa. Na tunasema tukiendelea kusukumwa vile lazima tufanye decisions ile watu wanataka, hata kama evidence haisemi, tutakuwa tukifanya kazi yetu bila hiyo professionalism. Tunasema mlango yetu iko wazi, tunaweza kuelezea watu ile kazi tumefanya na mahali tumefika, na kama mtu hajaridhika na ile kazi tumefanya, tunaweza wasaidia waweze kuenda kupiga rufaa kwa wakubwa wetu, lakini tuweze kufanya mambo bila kutupatia ile inaitwa intimidation ama threats, ili tuweze kufanya decision ile vile wewe unataka. Na haswa hata kwa makesi ya mashamba, hapo ndio tumeona sana watu wanatupatia intimidation ili tuweze kufanya decisions ile wanataka. Na tunasema sisi tunajaribu kufanya kazi ile professionalism, ile vile evidence inaonyesha, na zile maneno za watu kwa binafsi ni muhimu watu waweze kusuluhisha hizo mambo nyumbani ile na bila kutumia ofisi yetu kujaribu kulipisha kisasi. Hivyo ndio tunaweza kusema kwa sasa. Asante.
The latest murder that happened sometimes 2 weeks ago, 2 or 3 weeks ago. I want to say that indeed the police did their work of investigating, and based on the information that we had received at that time, we arrested a number of suspects for purposes of aiding with investigations, because they had either been one way or the other been mentioned or had been captured around that place, but not specifically at the scene of crime. We arrested the suspects. We continued with our investigations. Based on circumstantial evidence, we were able to take our file, investigation file, to the office of the ODPP. And of course, as you are all aware, there is separation of responsibilities and duties. Ours, the mandate of the police is to investigate, and prior to arraigning a suspect before court, then there is another agency who have the mandate of prosecuting. So that is what we did our part, based on the evidence that was available to us. And from there, that other agency was to peruse the file and the evidence that was available and make a determination as to whether the evidence was sufficient or not. Say that we have arrested quite a number of suspects, but not specifically to the cases that have happened. But we have heightened security. We have enhanced patrols within our town. And what I can say, and this is very important, is that the members of the public have come out very strongly. They have realized that security is paramount, it affects all of us, and they are offering very critical information to us. And this is what is really changing the game around. So that is why we are making a lot of successes. And for the last, like, 3 weeks, we have had a very peaceful and a very calm Narok town.